Kuna kampeni ya kuwaamsha kina mama ambayo imeandaliwa na TAMWA. TAMWA wanapita katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba ili kuwazindua. Sasa ili tufike katika moja ya nafasi ya kuchaguliwa, kuna vitu gani ambavyo vinahitajika kisheria? Moja ni sifa. Kwa kila nafasi ambayo unataka kugombea lazima uwe na sifa. Na bahati nzuri sifa zenyewe sio ngumu hata kidogo. Na imani kwamba kila mtu kati yetu au kati yenu anazo. Sifa ya kwanza, kwa mfano, kama unataka kuombea kuwa diwani au mwakilishi, unatakiwa uwe umefikia miaka 21. Nafikiri tumefikia miaka 21. Kwa hiyo ni sifa moja kubwa hiyo. Sifa ya pili inakutaka uwe Mzanzibari wa kuzaliwa. Unatakiwa pia uwe na sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura katika uchaguzi wote ambao unafanyika Zanzibar. Sifa nyingine ni lazima uwe umedhaminiwa na chama cha siasa. Ni mwanachama wa chama chochote kile cha siasa, na chama chako kimekuona kwamba wewe sasa unaweza ukakiwakilisha katika vyombo vya kutunga sheria, basi hiyo pia ni sifa nyingine. Na sifa nyingine ambayo ni ya mwisho kabisa, uwe huzuiliki na sheria yoyote ile kugombea katika uchaguzi. Kwa hiyo ni mambo rahisi tu. Nafikiri kiki ambacho tunawaelezea hapa kitakuwa kidogo kama ni kichocheo cha kukufanya sasa kufikia uamuzi, ili wakati ukifika uwe tayari umekuwa na msimamo ambao umekamilika.